Wananchi wa Masingini wilaya ya Magharibi A wamewasilisha kero na changamoto zao zinazowakabili katika shehia na kumtaka mkurugenzi wa baraza la manispaa kuchukua hatua ili kuondoa kero hizo. Kero hizo wamezowasilisha katika kikao cha mkurugenzi wa baraza la manispaa wakati alipofika katika shehia kusikiliza changamoto zao.
Manispaa, kwa sababu wewe ndio mkurugenzi, wanaweza akafika hata barabarani pale. Kuna wakati wanakuja wanachukua mpaka vifaa vya watu, vyakula vya watu, ushafahamu, wanaondoka. Ushafahamu, wanaondoka navyo. Sasa ukiondoka navyo unavipeleka wapi? Na yule mtu ambaye unamchukulia ule mtaji, je, unamuona ana hali gani? Kweli hivi ninavyofanya vile ndivyo? Wakati wewe ngoja wewe ni nani? Wewe mkurugenzi au yule aliyosababisha ni wewe au yeye aliyotoka? Kwa sababu angalia ile hali pale. Kwa hiyo mnakuwa mnalaniwa, kila mmoja analani.
Mheshimiwa, kuna baadhi ya watendaji wako ni warasimu sana, kwa sababu waweza kukumbana na changamoto, si tu kupiga simu, unakuja ofisini, lakini unashindwa na mtatuzi wa kwenda kuitatua changamoto hiyo. Kwa hiyo mheshimiwa, hili tunakuomba sana mheshimiwa, wananchi wanahitaji kutumikiwa. Ofisi zetu ni sehemu tu ya kukutana, lakini watendaji wanatakiwa watoke nje ya ofisi, kwa sababu huku ndio kwenye hizo shida na matatizo. Mheshimiwa, wananchi hawana watu wa kuwasikiliza, kilio cha wananchi hawana pa kupeleka.
Kuna baadhi ya watu wanasema kama mimi hata aje rais siwezi kutoa taka wala siwezi kutoa pesa ya taka. Kwa maana hiyo hili tunaomba mkurugenzi utusaidie sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa baraza la manispaa Magharibi A, Mohamed Simba Hassan, ametolea ufafanuzi masuala hayo na kuwataka wananchi kutoa mashirikiano katika utendaji kazi.
Kanuni zetu zilisema taka ichangiwe kwa shilingi 3,000, lakini ile kanuni wakati inatungwa ililichukua lile jukumu la 3,000 lote lifanywe na baraza la manispaa, manake kuanzia kuikusanya, kuichukua na kuipeleka huko inakopelekwa kwa shilingi ngapi? 3,000. Lakini sasa baraza la manispaa likaja likashindwa kufanya hiyo kazi, manake ni kwamba ikawapa watu mitaani. Sawa, sheria inatutaka taka tuikusanye kwa shilingi ile ile 3,000. Kwa hivyo nitangaze rasmi hapa, gharama ya ubebaji wa taka ni shilingi 3,000. Kuna swala mzee wangu amelizungumza kwa uchungu sana, tumejificha maofisini. Hawa mabwana nimewaambia sitaki kuwaona ofisini, hakuna chao. Nimeshawatoa kwenye shehia. Nikiona pahali pana ujenzi unajengwa hauna kibali, nikifanya ukaguzi, afisa wangu wa shehia yupo, hakina kibali, wai nisishughulike na huyu? Sasa nitakuwa nimemleta kwa kazi gani? Manake ni kwamba nataka muwatumie maafisa wangu wa shehia kusaidiana nao kuweza kupunguza changamoto. Wakati tunapokuwa tunafanya zile operesheni zetu, tunakuwa tunatumia nguvu zaidi, si ndio bwana? Lakini ukiona tumetumia nguvu, manake wewe umeshindwa kufuata nini? Sheria. Hivi braza, hujui kama ili uweze kufanya biashara yako ya welding uwe na leseni? Unalijua hulijui hilo? Sasa pale ambapo unapojihisi kwamba jamani, mimi muda wangu wa kukata leseni umeshafika, lakini mfuko wangu haujawa sawa sawa, hebu njoo pale ofisini, unaambia mkurugenzi, we mimi ni mteja wako, nina biashara yangu, lakini muda wa kukata leseni umefika, lakini pesa sina. Mimi nitakuuliza kaka yangu, nikupe siku ngapi? Utanambia bwana, mimi nipe miezi miwili. Nitamwita mwanasheria wangu, nitamwambia niwekee mkataba wa maandishi mimi na yule brother. Sasa hivi kidogo namba hazisomi, hebu tumpe miezi miwili kwa kuandikiana hapa, akajipange.
Suala la uchafu wa mazingira bado ni kitendawili katika maeneo mengi hapa Zanzibar, licha ya juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali za kuboresha na kuimarisha mazingira. Hivyo ipo haja wananchi kutoa mashirikiano kwa serikali ili kuweka mji katika haiba nzuri. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.